Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa kipindi kizuri cha watoto katika TV yetu hii ya Sibuka, ninakusalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi nyingine ya kuwa wazima na kuendelea pia kujifunza kwa habari ya malezi ya watoto. Mimi unayeendelea kunitazama ninaitwa Mwalimu Stella Mwakingili na nilikuwa pamoja na wewe pia katika kipindi kilichopita, na leo tuko pamoja tukiendelea kujifunza kwa habari ya malezi ya watoto. Natamani nirudi kwenye kichwa kile kikubwa ambacho nataka kuzungumzia kwa habari ya malezi ya watoto au nafasi ya mzazi katika malezi ya watoto. Lakini kipindi kilichopita nilikuwa naelezea nafasi ya mzazi, maeneo yale ambayo ni ya msingi kuyasisitiza. Yanaonekana ni maeneo ambayo ni madogo madogo, yanaonekana ni maeneo ambayo si ya kusisitizwa sana, lakini tulivyokuwa tunaendelea kujifunza na nimepokea simu mbalimbali, nimeona haya maeneo ni maeneo ya msingi ambayo ni muhimu sana kila mzazi akiyazingatia. Nitasoma tu kwa haraka haraka leo, lakini tena nitaingia kwenye maeneo mengine ambayo, kwa sababu swala la malezi kila mtu anamhitaji Mungu amsaidie, kama ambavyo nimekuwa nikisema, lakini tunachokihitaji zaidi ni kukumbushana, kwa sababu tuko nyakati za kujifunza kila siku, tunatakiwa kuendelea kukumbushana kwa habari ya malezi ya watoto. Lakini kabla sijaendelea na kipindi hiki, naenda kuomba kwa ajili ya ufunguzi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Umetupa siku nyingine njema Mungu, tukiwa wazima na tukiwa hai. Sio kwamba Mungu sisi ni wema sana, lakini tunachojua Mungu umetupa neema. Una kusudi na sisi Mungu hata kusimama mahali hapa, na una kusudi na mtazamaji huyu ambaye anaendelea kunitazama. Ninaomba Mungu ukamfundishe kwa kadri ya Roho Mtakatifu ambao wanajua uhitaji wa kila mmoja wao. Yesu, inaweka mikononi mwako nikisema asante kwa sababu Mungu utakuwa pamoja nasi, na popote ambapo mawimbi haya yanafika, na yeyote atakayeangalia leo na wakati mwingine, neema yako ikamfunulie kwa kadri ya uhitaji wake. Ninakushukuru nikiomba katika jina la Yesu, amen. Basi mpendwa mtazamaji, kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia mambo ya kuzingatia katika malezi ya watoto, lakini tuangalie tu kwa ujumla nafasi ya mzazi katika malezi ya watoto. Tuisema malezi ya watoto sio kwa sababu, sio kuwapa tu chakula, sio tu kulipa ada. Malezi ni zaidi ya chakula, ni zaidi ya kulipa ada, ni zaidi ya kutengeneza tabia njema kwa mtoto, ni zaidi ya kutengeneza yani namna ambavyo mtoto wako unataka aonekane. Lakini nilikwambia hivi, ni tarajio la kila mzazi, ni tamanio la kila mzazi, kila mlezi kupata watoto wenye tabia njema, kupata watoto wenye maadili mema, kupata watoto wanaoeleweka katika jamii. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza, ninaamini kabisa kama upo kwenye huduma unatamani wale watoto walioko kwenye huduma, watoto wako aidha wale unaowalea wawe na tabia njema ya kufaa katika hii jamii. Nikukumbushe mpendwa mtazamaji, haya mambo tunavyojifunza, tuko kwenye jamii hii hii ambayo na wewe upo. Unaweza ukawa unapata picha hii hii ambayo mimi ninapata. Unaweza kama unakutana na wazazi aina hii hii ambayo pia na mimi ninao. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza, sio kwa sababu tunajua sana kufundisha, sio kwa sababu tunajua sana kulea, lakini tunatamani Roho Mtakatifu akufundishe kile kipengele au ile pati ambayo Mungu anataka wewe pia uichukue, ili uweze ukafanya vizuri kwa habari ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi kilichopita tuliangalia dondoo kama 4-6 hivi. Ya kwanza nisema usichukulie kirahisi magomvi ya watoto wako wanaofuatana. Baadaye nikasema jitahidi kufanya watoto wako wapendane na kuheshimiana wangali wakiwa wadogo. Lakini pia usiamini tabia ya mwanao ukiwa naye, yani usiamini tabia ya mwanao ambayo anaifanya ukiwa naye. Kuna tabia yanawezekana mwanao anayo tofauti kabisa na hiyo unayoijua, tofauti kabisa na hiyo unayoijua. Pia nilisema usiseme vibaya watoto wa wenzio kama watoto wako hawajafikia umri huo. Lakini tunaposema hivyo, mpendwa mtazamaji, hatumaanishi usiwaonye watoto wa wenzako, kwa sababu kadri unavyofanya kwa watoto wa wenzako Mungu atakulindia wa kwako. Lakini tuliangalia jamii ya sasa hivi, wengi hawakubali useme vibaya mambo mabaya ya watoto wao.
Tutakuja kuangalia wakati mwingine jinsi ambavyo yale matunda, lile tunda niseme, lakini mimi nidadavua yale matunda: upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, kiasi, nini nini na yote yale. Tutaenda kuangalia kwa undani yalivyokuwa na uhusiano na malezi ya watoto. Kuna kipengele, kuna kipande katika tunda pale kinaitwa uvumilivu. Unapokuwa unalea watoto inahitaji uvumilivu. Inahitaji uvumilivu kuvumilia tabia mbaya ya mwanao. Yaani kabisa mtoto wako anakwambia fulani mwanao ametoa mimba. Yaani kwanza tu kupokea ile taarifa inakuhitaji wewe mzazi kwanza Mungu akutie nguvu. Bwana asifiwe. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umehudumia watoto wa wenzako, lakini watoto wako wanakusumbua. Isiwe ni sababu ya wewe kuacha kufundisha wengine, kwa sababu wengine watasema hivi anatufundisha sisi hivi, kwani wa kwake yeye wamemshinda. Yaani haijalishi wamekushinda, wamekushindwa, haijalishi sio wamepotoka kiasi gani. Kama kuna neno jema unaweza ukalisema kwa ajili ya watoto wengine, wafundishe. Basi waambie sawa, mimi wa kwangu wamefanyaje? Wamenishinda, na ndio maana nakuelezea wewe, kwa sababu sio lazima huyu akishindwa na mwingine ashindwe. Kwa hiyo nisema sio kwamba nia ni kusema vibaya, lakini tunamaanisha kusema vibaya ni ile kuwa na yaani kuna watu hawatulii, yaani wako kufuatilia tu taarifa za watoto wenzao. Umesikia mtoto fulani, umesikia mtoto fulani, hata umsaidii. Yaani wewe ni kutangaza tu, ni kutangaza tu. Mimba hata ina siku moja wewe umeshaijua, umeshaisambaza kamtaa kazima. Umesahau kwamba kwako hao walioko primary school na wenyewe wanaweza kuja kutoa na kupata mimba. Kwa hiyo sio issue kwamba mtu asiwafundishe watoto wa wenzake. Hata mitaani tunapokaa tunafundisha watoto wa majirani zetu. Mimi siwezi kupita mahali nikakuta mtoto, hata angekuwa mtoto wako mtaani ninapita, nikikuta anafanya kitu kibaya, kwa sababu ndani kuna roho ya ulezi, kuna kitu nitaongea. Nikikuta watoto wanagombana, kuna kitu nitaongea. Kwa hiyo sio kwamba usiseme au uwe nyamaze kimya, lakini tujitahidi kufanya vyema kwa ajili ya watoto. Lakini pia niseme wafundishe watoto wako kukuhudumia wangali wakiwa wadogo. Wakuhudumie, wakufanyie massage nilisema, wakuvalishe viatu, wakupake mafuta miguuni, ama wanakubana nywele au kukufulia. Unajua hiki kitu, ili eneo mzazi wengi mnaliogopa. Nimepata simu, lakini pia hata ninaokutana nao hivi vitu nimekutana navyo. Yaani ni kama unahisi wanipake mafuta. Hapana, na watoto wote mle ndani wanaweza kukuhudumia. Yaani ni watoto wako umewazaa, wanaweza kufanya yale niliyosema. Usiseme, yani usijiwekee gap refu. Yaani ni kama vile wewe haufikiki. Wewe mzazi unafikika. Mzazi wewe umri umeshafika, unafikika. Hao ni watoto wako. Kwa sababu kizazi tulicho nacho hiki, ninakuhakikishia hao watoto wako ndo hazina yako. Hao watoto wako ndio hazina kwa chochote, kwa popote patakapokuwasha na kukuuma, itafika tu mahali watoto wako ndio watakao kuhudumia. Sijui kama unanielewa. Umeumwa hoi, watoto wako ndio watakao kuja kukuhudumia. Ninasisitiza watoto wako. Wale watu wa nyumbani mwako uliowalea kwa upendo ndio watakao kuja kukuhudumia. Kwa hiyo haya mambo tu kunasema habari za kubana nywele wala sio issue. Lakini kuna kitu ninachokitafuta zaidi ya kubana nywele. Ninatafuta uhusiano kati ya wewe mzazi na watoto unaowalea. Lakini pointi nyingine nisema, ukiweza lea watoto wako mwenyewe. Hapo sasa ndipo nitakapoanzia. Ukiweza lea watoto wako mwenyewe, kaa na watoto wako. Nimesema moja, utavuna upendo wao. Wewe ukiwa kama mzazi, usisukumie watoto kwa mjomba, shangazi, binamu, nani nani unayemjua wewe, kaka, dada, sijui nani, bibi, babu huko. Hapana. Ukiweza lea watoto wako mwenyewe, kwanza unavuna upendo wao. Unavuna upendo wao. Ukitoka huko wanakupokea. Mimi hapa ni mtu mzima sana, sio mtoto, lakini ninakumbuka baba yangu mzazi alikuwa akitoka kazini anatuletea ndege amewinda porini. Ndege wale ndege wadogo kabisa wale. Alikuwa akifika tunapokea wale ndege. Tukipokea wale ndege tunawanyonyoa faster. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa mida ya baba kurudi ni hii. Baba lazima tarudi huu muda. Anatuletea vile vindege. Mnavinyonyoa, mnachoma, mnakula, yani kwa watoto ni furaha. Mpaka leo ninakumbuka. Ikifika msimu wa senene anatuokotea senene, anakuja nao. Tunachoma kwenye moto. Sijui hii memory, yani hii kumbukumbu ninayokupa, sijui kama wewe watoto wako wanao chochote.
Ninakumbuka tunasubiria baba atoke kazini, wala hana kazi kubwa. Hata akitoka kulima shambani na manati, atampiga ndege moja atarudi, tutafurahia. Mara leo amekamata kwale, mara leo amefanyaje, anarudi nyumbani. Wakati mwingine hata hatufuatilii sana, lakini ile kitu nilikuwa ninaiona. Unatoka huko unajua kabisa imida mama anarudi, hata kama ametoka shambani kuna vitumbua sijui vile vya kawaida, sijui vilikuwa vinauza shilingi ngapi, bei ya chini kabisa, lakini unajua kabisa mzazi akifika tutapokea vile vinaitwa sijui vibama, sijui na vitu. Ni vitu vidogo, mtumishi wa Mungu, ni vitu vidogo. Leo ukitoka kazini, beba pipi, beba hiki. Inawezekana haujazoea, lakini mimi ninataka kukuambia mzazi, shilingi 100 wewe sio kubwa, kwa sababu kizazi hiki tulicho nacho ndio hao hao watoto mnaanza kusema wanapenda zawadi kwa maanko. Kwa nini asipende kama wewe haumpagi? Kumbe kama wewe unampaga ni kitu ambacho kitaonekana ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninasema unavuna upendo wao. Yaani kuna kitu unakitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukawa na swali. Sasa ninaanza kuingia kwenye dondoo mpya za siku hii ya leo. Unaweza ukawa na swali, unaweza ukanipigia simu au ukatuma message kwa 0752 37 61 73. Lakini inawezekana pia ikawa inapita kwenye runinga yako, na kama ndio unafungua TV yako wakati huu, kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha watoto kutoka Sibuka TV, na tunaendelea kujifunza kwa habari ya malezi ya watoto au nafasi ya mzazi katika malezi ya watoto. Lakini leo ninazungumzia habari ya maeneo au dondoo, maeneo madogo madogo ambayo mzazi anatakiwa kukazia ili kufanikisha katika malezi ya watoto. Ni maeneo ambayo ni madogo dogo sana, lakini pia yana matokeo mazuri kwa watoto. Na nilikuwa tumeishia kwenye dondoo ya mwisho kipindi kilichopita kwamba ukiweza ulee watoto wako wewe mwenyewe. Nimesema kwa nini? Maana ndipo hapo ninaanzia. Ni kwa sababu utavuna upendo wao. Lakini nimesema hivi, ukiwapeleka kwa mtu mwingine, anaweza watoto wako wanaweza kuwapenda watoto, wanaweza kumpenda huyo mtu kuliko wewe. Ndiyo ukweli na uhalisia katika jamii. Huko ulikopeleka watoto wako wakalelewe, wamempenda zaidi kuliko wewe, wanakumbuka zaidi hadithi kuliko wewe. Hadithi za Karume Kenge za utotoni leo tunazikumbuka. Kuna mtu alituhadisia hadithi za sungura mjanja, mara nini, vitu gani gani. Unajua nilisema pale mwanzo kwenye dondoo nyingine kwamba mishemishe zote unazofanya wewe mzazi ni kwa ajili ya watoto wako. Yaani zunguka, hangaika, ni kwa ajili ya watoto wako, lakini hauna muda wa kukaa na hawa watoto wako, hauna muda wa kufurahia na watoto wako. Hela unazo nyingi sana benki, lakini hauna muda wa kufurahia na watoto wako. Unaweza una vitu vingi sana vya kufanya, lakini hauna muda wa kufurahia na familia yako. Ninakukumbusha, fahari yako itabaki kuwa watoto wako, itabaki kuwa wanao. Na ninaposema watoto wako sio tu wa kuwazaa, ninawakumbusha, lakini pia hata wale uliowalea. Lakini hapo kuna angalizo, usisahau watoto wako wa kuwazaa. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu watoto wengine tunakumbuka zaidi tukiogopa tutasutwa, tukiogopa watasema watateseka, tunaogopa watasemaje, tunaogopa watasemaje. Watoto wa kuwazaa wakati mwingine tumewaumiza. Hata watumishi wa Mungu mnajali zaidi washirika kuliko watoto wenu wa kuwazaa, lakini mwisho wa siku mtabaki na watoto wenu washirika watakuwa wameondoka. Kwa hiyo wahudumie watoto wako kwa upendo. Yaani nakukumbusha, usije ukasema hapo si pepo ameingia, sijui amefanyaje. Watoto wako wafanye kuwa kipaumbele. Nikiwa tukijifunza wakati mwingine habari za washirika, wengine watafundisha ukoo kuwahudumia washirika. Mimi nipo hapa kukufundisha kwa watoto wako. Uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe mama mchungaji. Hata wageni wangeingia ndani, unajua wakati mwingine inaweza kutokea mmeandaa chakula kidogo. Bwana sifiwe. Mimi mtumishi ndo nimeingia hapo. Kwa nini nisielewe mazingira yaliyopo hapo? Unataka kuwalaza watoto wako njaa kwa sababu tu kuna mgeni fulani ameingia. Kama hivyo kuna tatizo, basi Mungu akupe baraka ya vitu vingi kwenye nyumba yako ili watoto wako wasiteseke. Hata mimi ninapokea wageni wengi sana, lakini jambo la msingi ninalotakiwa kukumbuka, kama wageni wao wanakula na watoto wangu lazima wawe wamekula. Tusije tukalala njaa kwa sababu wageni wameingia. Na ni bora mimi nikalale njaa, lakini mtoto labda wewe umemfundisha ni mtu mzima, atachukia wageni katika hiyo nyumba, atakuwa hapendi. Yani akisikia wageni wameingia anaulizia wanaondoka lini.
Atakuwa anaulizia leo sijui tutakula nini, leo kuna kulala njaa nini, kuna watumishi wameingia. Kwa hiyo usiwapelekee watu watoto wako kama sio lazima. Usizurulishe tu watoto wako. Mtoto wa kwanza amelelewa kaskazini, mtoto wa kulia amelelewa kusini. Kwanza wao wenyewe bondi wanaitoa wapi? Kwa sababu ule uunganiko kama familia, kama dada, kama kaka, pia na wao wanatakiwa kuunganikana, wanatakiwa kukua pamoja, wajue mzazi anapenda hiki pamoja, wajue mzazi hapendi hiki pamoja. Wanapokuja kuishi pamoja, wanajikuta umefundisha jambo hili moja kwa watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kwa nini ninasema watoto wako walee wewe mwenyewe? Washirika, hata kwa mchungaji usiwapeleke sana. Lea watoto wako. Mtoto wako kwanza kwa mchungaji, mtoto wako pili kwa mchungaji, kwa mtume, kwa nabii, kwa nani nani. Wewe utawalea saa ngapi? Maana hata mchungaji mwenyewe ana washirika, ana watoto wake. Hiyo nyumba labda upeleke kitanda na wewe unapeleka na chakula. Hapa nadhani naongea na usiwapeleke na kwenyewe kule, naye anahitaji kulea. Wakifika kule wanakuta naye baba na mama wako busy, wanakuta wanaleana wao wenyewe. Kama una nafasi ya kukaa na mtoto wako, kwa nini usikae naye wewe mwenyewe? Kwa nini usikae naye wewe mwenyewe? Kwa nini ninasema tena, kwa nini usikae na watoto wako? Kwa sababu wewe ndiwe unayejua vipawa na karama za watoto wako. Tangu mtoto alipozaliwa siku ya kwanza, wewe ndio unayeelewa hiki kitu kiko ndani ya mwanangu. Kwa hiyo kama wewe ndio unayeelewa karama na vipawa vya mwanao, ni wajibu wako kuvikuza. Kwa ni wajibu wa mzazi kukuza vipawa na karama vilivyo ndani. Unajua huyu ni mwanamuziki, mpeleke kwenye muziki. Unajua huyu ni mchungaji, mpeleke kwenye mchungaji. Unajua huyu ni mfanyabiashara, mpeleke kwenye mfanyabiashara. Sasa umemtoa mtoto unayejua kabisa, kila siku alikuwa anakuambia nikiwa mkubwa nataka kuwa waziri, nikiwa mkubwa nataka kuwa rais, nikiwa mkubwa nataka kuwa hivi. Umempeleka kwa huyo binamu, yeye anajua. Kwa sababu mtoto ukiona ana interest, ana kitu anapenda cha kisiasa, mwekee vitu vinavyoendana na siasa. Mfungulie bunge, aangalie hotuba ya marais, sijui Afrika Mashariki, sijui kuna kitu gani anadili na huko. Yaani unamweka kwenye mazingira hayo, unamweka kwenye mazingira ya siasa, unamweka kwenye mazingira ya kuwa na kukuza kile kipawa. Anapenda mziki, mweke kwenye maeneo ya mziki. Anapenda kipawa fulani, mweke huko huko. Sasa ukishampeleka huko kwa huyo mwingine, yeye anajuaje hivyo vitu kwa undani? Kwa sababu mzazi ndio umepewa dhamana ya kukua hivyo. Ashukuriwe Mungu na yeye Mungu amjalie hicho kipawa, kwa sababu pia na sisi tunakaa na watoto. Lakini pia kadri unavyomweka mtoto wako kwenye maeneo ambayo yeye anapenda, ndivyo anavyokuwa zaidi. Ukiwa na mtoto mfanyabiashara, mpeleke hata sokoni, mpeleke supermarket, mpeleke kwenye makampuni, mfundishe mambo ya makampuni, mpeleke huko mtoto wako, ndivyo atakavyojifunza. Unataka kuwa ni mtumishi wa Mungu, amekwambia nakuwa mchungaji, si mtume, anapenda huduma kubwa. Mlee kwenye maombi ya kufunga na kuomba, mpeleke kwenye makongamano, mpeleke ajifunze vitu fulani, kwa sababu wewe mzazi ndio unajua. Unampelekaje mtoto wako kwa mtu ambaye hujui kama atalelea hiyo karama? Unajuaje kama atakikuza hicho kipawa? Ndio huko tunapofika watoto wetu wanaonekana watukutu, kumbe sio watukutu, ni wainjilisti. Kumbe sio mtukutu, yule ni fundi. Wewe ndio unajua akiwa fundi anatakiwa kufanya vitu gani. Kwa hiyo tengeneza hiyo karakta, kuza hiyo karakta nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa nini usimpeleke, kwa nini usikae na watoto wako wewe mwenyewe? Ni kwa sababu itakusaidia kufuatilia tabia za mwanao. Itakusaidia kufuatilia tabia za mwanao. Utajua mwanangu ana tabia hii, utajua mwanangu anafanya hiki, utajua mwanangu ana tabia hii. Sio unakuja kuletewa mwanao unaambia unajua huyu ni shoga. Yaani muda wote huo hujawahi kumfuatilia vizuri. Inawezekana kuliko alioenda hiyo hana muda. Unakuja kufika nyumbani, unajua kuna wakati mwingine watumishi wa Mungu kuna nyimbo ambazo haziwezi, hatutarajii ndani ya nyumba ziimbwe. Lakini utashangaa mtoto ameenda kwa jirani, amerudi ana nyimbo zake anazoimba. Wewe mwenyewe una msanii wa kwanza yule mkubwa ana wimbo, anakwambia single fulani hivi imetoka, msanii fulani imetoka. Je, ndicho hicho ambacho mzazi ukitaka kiwepo kwa mtoto wako? Kaa na watoto wako wewe mwenyewe ili uweze kufuatilia nyewe nao.
Unakumbuka nilikwambia kwa habari ya malezi ya watoto kulingana na umri wao. Kama mtoto wako na miaka 4 mpaka 6 au na miaka 11 mpaka 17, huduma yake utaanza kuiona. Wakati wa ibada ya jioni atakuwa anakaa anafundisha. Wakati wa kanisani Sunday school kuna vitu atakuwa anafundisha. Sasa utajuaje anajua kuimba au anapiga drums au anatakiwa kujifunza kinanda? Yuko mbali huko, na inawezekana huko aliko hata hayo mazingira pia hawezi kuwa nayo. Kwa hiyo wewe unawajibika kwa ajili ya kukuza huduma iliyo ndani ya mtoto wako. Ni lazima ukuze huduma iliyo ndani ya mtoto wako kwa kukaa nao wewe mwenyewe. Huwezi ukatoka hapo ukawa unanipigia simu, halo, mama Mwakingili, unajua mwanangu huyo huwa ana kipaji. Hapana. Hapana, inawezekana mimi sina hilo jicho la kuona hicho kitu. Lakini pia kwa nini ukae na mtoto wako wewe mwenyewe kwa ajili ya kuongeza mahusiano na mashirikiano naye? Nimeshaelezea pale mwanzo, nimekupa hadi mfano. Mimi nakumbuka mambo ya baba yangu aliyonifundisha, nakumbuka vitu alivyomfundisha mamangu, ni vitu vidogo. Nakumbuka nilikopita huko kwa walezi walionilea. Kuna mahusiano yanakuwepo kati ya mzazi na mtoto, ushirikiano, kujua hali. Kuna familia moja alikuwa ananiachia, wao ni wainjilisti na wanazunguka sana, lakini watoto wako nyumbani, wanaona wazazi wanavyotoka kwenye huduma, wanaona wanavyorudi. Wakati mwingine kuta wamezunguka miezi mingi, miezi mingi, yani wale watoto wameielewa huduma ya mzazi. Wakati mwingine wanasema mwanangu, tunataka turudi, lakini tumepigiwa simu tunatakiwa kuelekea Songea. Wanamwambia halo mama, muwe na amani, baba muwe na amani, tunawatakia huduma njema. Huku nyumbani wanaambia watoto wetu siku fulani tuingie kwenye maombi, mtuombee. Watoto wanaomba, wanawaombea wazazi. Wana jambo wanataka kulifanya, kuna changamoto gani, mnaonaje tufanye hiki kitu? Kwa sababu wameshakuwa watu wazima, sio wakubwa. Nisema ni wale kuanzia 11 mpaka 17, sio watu wazima, lakini wanashare, sijui wanashiriki huduma ya baba yao, wanashiriki huduma ya mama yao. Hii inasaidia katika kuongeza mahusiano na mashirikiano katika familia. Hapo nilikuwa naelezea kwa nini uwalee watoto wako wewe mwenyewe. Nilipata ushuhuda mmoja. Kuna mama wakati nafundisha wakati fulani nilikuwa nimeongea kama sentensi ndogo, lakini akawa amegundua alikuwa na watoto wake ambao aliwapeleka kwa babu yao. Babu kumbe yuko bize, babu akawa amewaacha. Kwa hakuna aliyekuwa anamfuatilia. Baadaye akaja kugundua yule mtoto amekuwa mwizi. Amekuwa mwizi. Anaiba simu za watu, anaingia kwenye nyumba za watu, amekuwa mwizi. Anakuja kunipigia simu anasema sijui nifanyaje, lakini sioni. Nikakaa nikaongea naye akasema sasa hivi siwezi kuondoa. Akaingia kwenye maombi akawa anamuomba Mungu. Lakini baadaye akaiba tena. Kwa wakati mimi ninapokuja kuongea naye tayari yule mtoto sijui ameiba mara ngapi. Ikashindikana, wakamtumia mtoto wake akamwambia akae huko, maana huko wamesema akionekana watamuua. Hiyo ni ushuhuda wa kwanza. Ushuhuda wa pili, sikudanganyi, sijatunga. Kuna mtoto alisahaulika, mzazi alienda mjini, aliacha mtoto kijijini. Siku amepokea simu, yule mtoto wa kiume amekuwa analawiti sana watoto wa wenzake. Kumbe kenyewe tu kameingiliwa kinyume cha maumbile. Kwa hiyo anatafuta wenzake ambaye naye hawaingilii. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye naye, yani ile roho sasa imepandwa kule alikokuwa, walikuwa bize na wao wanatafuta maisha kwa ajili ya watoto wako. Hivi mzazi ulizaa kwa ajili ya nani? Kama unaweza kukaa na watoto wako, lakini hata kama amekaa kwa mtu, hata sisi tulikaa kwa watu, hivi unashindwa hata kwenda kumtembelea mwanao ujue anaendeleaje? Ukakaa naye hata siku mbili tatu, uende huko. Wengine wako shuleni, hawezi kukaa nyumbani. Hata kama yuko boarding, kuna visiting day. Yaani wewe huelewi kitu chochote mzazi, uko busy. Unasema sina muda, unatafuta hela, hela unatafuta za nani? Utakula na nani hizo hela? Haleluya. Unatafuta hela hizo, wale kina nani? Watoto wa binamu, wale kina nani? Si ndio wale watoto wa nyumbani mwako? Tafadhali wazazi msiwe busy sana. Hata kama mna huduma za kuzunguka na kule na kule. Mimi nawakumbusha nyewe watumishi wa Mungu, usizunguke, hujui hata watoto wanakula nini, hujui miezi na katika tunasema tu nina wito, nina wito. Kweli una wito, ukishuka madhabahuni wewe ushikaji simu. Kwani wewe washirika huwapigiaji simu? Si unawapigia? Katika ile list utakaopigia simu, na mkeo mpigie na mmeo mpigie, kujua familia yako inaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Kujua familia yako inaendeleaje, mnaleta uhusiano Mnaleta mambo ya kuwa pamoja. Kwa hiyo usiache watoto mpaka alikuja kuharibika. Nikaja kupokea simu baadaye, mtu anampigia mtoto mtu fulani, una namba yake, nasikia kule mtoto wake ameharibikiwa kabisa. Kako shule ya msingi, lakini kengele ikigonga ndio kalawiti ka kwanza, wanakimbilia vyooni kwenda kufanya vitu hivyo vituko. Pamoja na kwamba unamuomba Mungu, pamoja na kwamba unamsii Mungu na watolea watoto wako sadaka, lakini usiache kuwaombea, lakini ukiweza walee wewe mwenyewe. Nimesisitiza sana hilo eneo na nimelielezea kwa upana sana ili tuweze kuelewa. Lakini pia niende sasa kwenye ile dondoo nyingine ya pili kwa leo. Nimesema nimeshaanza kuielezea. Kumbuka mishemishe zote unazofanya na mahangaiko yako yote unayoyafanya ya kutafuta pesa ni kwa ajili ya watoto wako, hasa uliowazaa. Nimeshaelezea hasa uliowazaa, usiwasahau. Tunasahaulikaga. Mimi naelewa, na mimi kuna wakati nilikuwa najisahau. Kwa najisahau kabisa. Yaani unahangaika, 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 siku moja sitakuja kusahau. Tunataka kutoka tunaenda mahali fulani, ndio nagundua wanangu hata hawana kitu fulani. Nakuja kugundua jamani, kumbe wanangu kitu fulani hawana. Tuko kwenye jamii wala hatuko mbinguni. Na haya tunayoyaongea sio kwamba ni siri, yapo kwenye jamii na tunatakiwa kuwafanyia kazi. Unaenda na mwanao kanisani, hana hata viatu, lakini michango ya harusi umetoa yote ya 200,000. Anavaa nguo iliyotoboka, lakini michango mingine umefanya. Sikiliza, mtu asiyewahudumia watu wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo hudumia watu, jaribu kubalance. Huwezi ukawa unasema mimi mtoaji, mimi mtoaji, wakati nyumba yako yenyewe inafubaa, haina kitu, wanalala njaa. Nini umetoa harambee huko na huko. Watoto wako wavae vizuri, watoto wako wale vizuri, kula vizuri, kwani watoto basi wana mambo makubwa. Wewe ukiwapa wali maharage tu si inatosha? Ubwabwa kilo shilingi ngapi? Sinaweza kama 2000 au 3000 basi uwe kama magredi makubwa. Waweze kula tu na maharage, wala hata usisumbuke sana. Umehangaika hangaika ni kamchuzi kadagaa. Lakini ukuta hivi vyote ni vigumu kupatikana kwenye familia. Umeshindwa kweli, umepika mboga za majani, unaweza ukaboresha mboga za majani hizo zikawa nzuri, kwa sababu yote haya tunayoongea ni hatima yako wewe na watoto wako, wala sio hatima ya watoto wangu wala wa yule, ni wewe. Unajisikiaje unapokuwa unahudumia watoto wako? Yaani ya maswala lazima tuyaongee kwa msisitizo, kwa sababu tunatengeneza vizazi vyenye visasi, vizazi vyenye maumivu. Watoto wana wazazi lakini kama hawana, lakini hawa wazazi kumbe wanaokoka. Nakukumbusha tu hiyo story mwingine aliniambia, anasema watoto wake, anasema ise wanamfurahia yule baba wa kanisani, wanamfurahia yule mama wa kanisani, lakini mama wa nyumbani, yani mama akitoka kirudi nyumbani sio yule mama wa kanisani, baba akitoka yule wa madhabahuni sio yule baba wanayemjua, ni baba mwingine kabisa. Hapo sasa ndio Mungu atusaidie. Kwa nini huku kwingine tuko wema? Unaweza kufurahia watoto wale wa Sunday school, wewe ni mtumishi, yaani wale watoto unawafurahia, hujambo, naendeleaje? Kwani hicho cha kufanya hivyo kwa watoto wako wewe kimekushinda? Lakini ukifika kwa watoto oh, hapana, hapana, hapana. Tunatakiwa kuanzia nyumbani kwetu tuwafundishe watoto wetu watufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwafundishe watoto wetu watufurahie. Kama una gepu, uko mbali na uhusiano na watoto wako, ni lazima tuanze sasa, hata kama ni ngumu, bado uko duniani unaishi, lazima watoto wako wakuelewe, lazima watoto wangu wanielewe, yaani wajue sasa mama yupo, wajue baba yupo, wajue anko yupo, wajue fulani yupo. Kama kuna kitu cha kukataza, kataza kwa bidii. Kama kuna kitu cha kufanya vizuri, wasaidie kwa bidii. Utavuna na watakukumbuka. Wakiwa wadogo wanaweza kama wanatengeneza tu gomvi na visa, wakija kuwa wakubwa watakukumbuka. Niamini mimi, watakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza mishe mishe, heka heka za kutafuta hela ni kwa ajili ya watoto wako, na kama nilivyoelezea. Nielezee pia kitu kingine. Kuna wakati ndoa yenu inasumbua na kuwa na migogoro, yawezekana sio kwa ajili yenu. Migogoro ya ndoa mingi inaweza kawa inatokea, ndugu mtazamaji, sio kwa ajili yenu nyie wanandoa. Kinachotafutwa inaweza ikawa ni watoto wenu kabisa.
Inaweza ikawa ni huduma mlionayo. Sasa mimi nabaki pale kwa watoto. Shetani anajua kabisa mkitengana hamtalea watoto. Nilikuwa nafundisha somo la malezi ya mzazi mmoja. Kuna mtu mwingine ameniuliza malezi ya mzazi mmoja. Sasa hizi wanaitwa single mother, hakunaga double mother. Mother is a mother. Sisi tunamtaka father and mother. Tunataka double parent, sio single parent, sio single mother wala single father. Sasa wengi wamejikuta wako kisingo au kidabo, lakini hapa katikati shetani anatafuta kutafuta watoto. Wewe unajaribu kufikiria watoto walikuwa wanakaa wanajua mama yupo, baba yupo. Leo kesho na kesho kutwa mara huyu amechukua huyu. Kuna familia moja walipotengana, nusu ya watoto walienda huku, nusu ya watoto walienda huku. Waliwasononesha. Waliokuwa shuleni walifeli wote. Walio shuleni walifeli wote. Kwa sababu lazima ukatafuta shule nyingine huku. Mnahangaisha tu watoto, mara mumpeleke huku huyu. Huyu mwingine alikuwa la pili, sio kule hamna shule tena. Mara walikuwa wanasoma English medium, kule hakuna hata English medium. Ni vurugu, mnawaharibu watoto kisaikolojia. Kwa hiyo hebu watoto wenu wawe kiungo cha ndoa yenu. Hakuna kuachana. Moja ya sababu kwa nini hakuna kuachana, hata kama Mungu hapendi kuachana, hakuna kuachana kwa sababu utawaleaje watoto wako? Yaani hiyo ni sababu kwamba no, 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 natakiwa kukaa hapa kwa ajili ya watoto wangu. Mama, unabeba mabegi unapeleka wapi? Kaa hapo hapo kwa ajili ya watoto wako, na kupitia watoto wako Mungu atakufungulia njia. Baba, unataka kuondoka, unataka kwenda wapi? Hata huko unakoenda nina uhakika utachepuka, utazaa tena na kule tena utawaacha. Kwa utakuta watoto huku, utakuwa watoto huku, huyu single mother, huyu single mother, huyu single au single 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 single. Baba huko katikati. Ni lazima tulee watoto wetu. Vumilianeni ndugu wazazi kwa ajili ya watoto wenu. Mungu awasaidie. Kuna wakati nilikuwa naongea hiki kitu, nilipokea simu mtu akasema, "Ise, yaani niliamua tu kuondoka. Yale mateso aliyopata yule mama kwa kweli ni mateso ni magumu." Lakini mimi nawaomba wazazi, hebu tukae vizuri kwenye ndoa zetu. Tukae vizuri kwenye ndoa zetu na kuhurumiana. Hawa watoto waliathirika kisaikolojia. Watoto walipelekwa mbali, sitaki hata kutaja mkoa. Watoto, baba mama yule aliambiwa tena kitu kibaya zaidi, aliambiwa yule mama asikanyage tena kwenda kuwaona wale watoto. Lakini kitu kibaya nilichokuja kukigundua baadaye, baada ya kunielezea, kumbe baba mkwe alikuwa ni mshirikina. Alikuwa anataka kwenda kuwatoa kafara watoto wa mwanaye, wale wajukuu zake. Kwa hiyo aliwachukua ili akawafundishe uganga. Lakini yule kijana wa kiume alikuwa hajajua kama baba yake mzazi ni mshirikina wa kiasi cha kuchukua watoto wake. Kwa alichoanza kukifanya, akageuza kwanza akili ya mwanaume. Kwa mwanaume kila akikaa alikuwa anamuona mke wake ni mbaya. Wakati mwingine mke wake hadi alihama akaenda mahali fulani wanalima mipunga, akalima mipunga yake, akakaa na watoto wake. Siku ikawa kama mizimu ikamwamsha kutoka mkoa gani huo, akasafiri. Yaani yeye alipofika ni kuchuma fimbo na kupiga mke. Lakini wakati mwingine akaondoka akaenda kanisani, akajifungia, akawa na muda wa kufunga na kuomba. Baadaye anarudi nyumbani, akaona kama mume wake anajitingisha hivi, ni kama ni mtu fulani hivi anayerejea kwenye ufahamu. Sijui kama utakuwa unapata hiyo picha. Yaani kama akajitingisha hivi kama ufahamu kamrudia. Baada ya kumrudia, akaanza kumpenda mke wake, akaipenda ile familia yake. Baada ya hapo imani ikatulia, wakaanza hata kuuza magenge. Siku ya siku baba mkwe akaingia ghafla hapo ndani. Siku ameingia, kesho yake mwanaume akabadilika tena. Akaanza kusema huyu mke wake ni mbaya, mi kweli mke wangu ni mbaya. Akaanza kumpiga mpaka yule mwanamke alipigwa mpaka alivunjwa mgongo, si kitu gani. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta shetani anataka wale watoto. Nyie kinachotokea mnataka kugombana ili kwamba watoto wasambaratike. Lakini ni nani atakayewasaidia watoto wako kama sio wewe kumwomba Mungu? Wazazi, hata kama huna imani yoyote, lakini kwa habari ya watoto wako jifunze kuwaombea. Hivyo hivyo, wewe mwambie tu, Bwana Yesu, ninaomba walinde watoto wangu kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba ufanye hivi. Bwana Yesu, naomba ufanye hivi. Watalindwa na Mungu. Kwa sababu wewe kama wewe hautaweza. Mtaparuana, mtatoana meno bila ganzi, mtafukuzana, mtafanyaje? Lakini wanaotafutwa ni watoto.
Mmoja wanaotafutwa hapo, inawezekana hata sio roho zenu, maana anajua mmoja akifa. Jaribu kufikiria mama mtu angekufa pale. Ashukuriwe Mungu, mama saizi ameokoka na ameshika imani. Na mimi nilimwambia shika sana huyo Yesu, kwa sababu ndiye atakuwa tegemeo lako. Hata baba Mungu akitaka kuwawekea sumu, sijui kuwafanyaje ili wawe mazezeta, sijui wachukulie misukule, hawataweza. Sasa uwaifanye iwe tu kama vice versa. Pia awepo mwanamke ambaye mkwe anawataka wale wajukuu wa binti yake kuwatoa kafara. Inaweza ikatokea kitu kama hicho hicho. Kwa hiyo jitahidi kumwomba Mungu, Mungu afunike watoto wako. Nilikwambia wakati mwingine, kuna wakati mwingine watoto wanatusumbua, wanasumbuliwa na tabia za kifamilia, wanasumbuliwa na tabia za ukoo. Yaani kuna tabia unaiona kabisa, hii alikuwa nayo mjomba wake, hii alikuwa nayo babu yake, hii alikuwa nayo shangazi yake, hii alikuwa nayo sijui nani. Wewe unaweza ukaiona, wakati mwingine huwezi kusema, lakini kwenye ukoo wako unajua kabisa hizi tabia walizonazo watoto wangu zimetokea huko. Wewe unachukulia kirahisi. Vunja huo mkataba na mahusiano yoyote, vunja kitu chochote. Yaani tabia yetu tunaona bibi yake alikuwa naye na mwanangu anaye, na jina lenyewe umempa la bibi yake, tabia akachukua za bibi yake, na ikiwezekana majina ya bibi yake sio nini nini, muwape watoto wenu majina yao wao wenyewe. Hakuna cha jina la bibi yake sio shangazi yake wala nani. Labda kama alikuwa na tabia njema, labda alikuwa mwema, hakuna shida, kwa sababu hata Musa linawezekana ulimpa kwa sababu ya Musa yule kwenye Biblia, lakini uliona kile kitu chema. Lakini kama kuna kitu ambacho ni kibaya, usimpe jina la babu yake, usimpe jina la bibi yake, mpe jina lake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa inaweza kusumbua ni kwa sababu wanajua mkiachana watoto watasambaratika, mkiachana mali si mnagawana. After all, wakati wote wa magomvi ya ndoa hakunaga pesa, hakuna kutafuta pesa, hakuna mahusiano, moyo unakuwa juu juu, inawezekana hata figo zinasimama hazifanyi kazi, yaani matatizo matatizo kwenye miili. Lakini Mungu atusaidie, tuendelee kumwomba Mungu aendelee kuimarisha ndoa zetu katika namna ambavyo unaweza ukafanya, kadri ambavyo Mungu anakusaidia. Mungu akuwezeshe kuwa na ndoa iliyo njema na ndoa iliyo salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokuambia, unaweza ukapiga simu, unaweza ukauliza swali lolote kulingana na malezi ya watoto. Lakini pia naomba nitoe maelezo kidogo. Kipindi kilichosema nilisema kama usiwabague watoto wako wakubwa kwa wadogo, firstborn na nini nini nini, usiwabague hata kijinsia. Nilipata swali moja, mtu alikuwa anauliza, mbona lakini mnasema tusiwapendelee watoto wa kike zaidi kuliko watoto wa kiume? Mzazi, kupendelea ni tofauti na kumpa mtu mahitaji yake stahiki. Ni ukweli kwamba watoto wa kiume hawawezi kuwa na mahitaji kama watoto wa kike, hata wanapoondoka kwenda boarding, lakini wote tutawapa mahitaji yanayofanana. Yaani hauwezi kawa huyu mwingine umempa labda pea mbili, mwingine labda pea tatu, kwa sababu tu ni binti akawa amezidishiwa vitu vingine. Hata kama wote mahitaji si yanaandikwa. Sijui wengine mnafanyaje, lakini mimi wanaoenda boarding, ndugu wote wanaokuwa nyumbani wanaandika mahitaji yako, unapiga hesabu, unampa. Kama ni pocket money huyu utamtumia, lakini haiwezi kawa ni tofauti kwa sababu ni mtoto wa kike. Hasa nyie kina baba, haiwezi kuwa kwa sababu ni mtoto wa kike na ana mahitaji, basi mtoto wa kiume mmempa 50,000, alafu mtoto wako binti ameondoka na 200,000. Sababu difference si ni maumbile tu yale, kwamba kuna wakati mwingine atakuwa ananunua vitu zaidi, si ni pedi tu, si ndio zitakazokuwa zinaongezeka na mahitaji mengine madogo, kwa sababu mambo haya hawezi kuwa yamefichika hivyo. Kwani unazo laki ngapi? Watoto wengi wa kiume, sikiliza nikwambie, wakitaka kumwomba baba hela nyumbani, watamtuma mdogo wao wa kike. Watamtuma mdogo wao wa kike waje kukuomba hela. Wanajua tu baba ukimtuma fulani ndo ataenda na atampa. Kwa atagonga, baba shikamoo, hatuna mkate leo wa chai, atatoa hela. Anawezekana mtoto wa kiume akaenda, baba hatuna mkate wa chai, hebu pambaneni huko, hebu pambaneni huko. Kwa usipoangalia sana, sasa ni wewe kujitafakari kulingana na somo tunalojifunza. Je, ni kweli haya mambo yapo? Ni kweli haya mambo nayafanya? Ukisema tu hayapo wakati hujafanyia kazi, hapana.
Utakuwa haujagundua, yaani kafanya wewe mwenyewe utafiti. Akija kukuomba mtoto wa kiume unafanyaje? Na akija kukuomba mtoto wa kike unafanyaje, na mwitikio wako ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wa kiume kuwa wanaume na watoto wako wa kike kuwa wa kike, usichanganye malezi. Yaani moja ya eneo ambalo linakuwa changamoto ni namna ya kuwafanya wanaume kuwa wanaume, namna ya kuwafanya wanawake kuwa wanawake. Watu wengi sana wanasema hapana, wote wanatakiwa kupika, wote wanatakiwa kufanya hivi, lakini sio nisemeje, kuidevelop character ya kuwa mwanaume na mtoto wa kiume ajitambue kuwa mwanaume, mtoto wa kiume ajitambue yeye ni mwanaume. Unajua wale ambao wana watoto wa jinsia zote mbili wanaweza kuwa wananielewa. Wanaume kuna vitu walipewa, yaani unajua mwanaume huwa ni kichwa na atabaki huwa hivyo kuwa kichwa. Siku kimkuta mwanaume huyu ni mtoto wako, unajua wengi mnawezekana mnaangalia mambo labda yanavyofanyika labda kimataifa huko, wazungu wa nini. Hebu lichukue kwenye nyumba yako kama watoto wako, wewe mwenye watoto wa kiume na watoto wa kike, kama utaona hakuna tofauti, si unasema ni sawa. Kama utawalea watoto wako hujui huyu wa kiume au wa kike, yaani tabia zao zinafanana tu, wa kiume sawa, wa kike sawa. Hapana, haiwezekani ukafanya hivyo. Ninatamani watoto wako wa kiume wawe wanaume. Kama umewapa kazi, ijulikane hii kazi mwanaume anaifanya kwa namna hii na mwanamke anaifanya kwa namna hii. Kama nimewaambia wachimbe mashimo tupande mboga mboga, shimo la mtoto wa kiume mimi nataka nilione limechimbwa kama mwanaume, na shimo la mtoto wa kike lichimbwe kama mwanamke. Unaenda kupika chakula, sikiliza nyewe ambao unasema ni sawa, wanapika chakula, mtoto wako wa kike anapika vibaya, ila wa kiume ndo anakaangiza vizuri. Yaani utakuwa umejitahidi kulea, utakuwa umechanganya kitu. Utakuwa umechanganya kitu. Tabia ya usafi ni tabia ya kike, sijui nisemeje, ni tabia ya kike, lakini mfundishe mtoto wako wa kiume kuwa msafi. Ukiona unaingia vyumbani, chumba cha wanaume, yaani mimi sishangai kwenda kukuta chumba cha wanaume kimerushwa rushwa nguo na ni kichafu, ushangai. Lakini unachofanya ni kumfundisha mtoto wa kiume awe msafi. Kwa hiyo mpe kazi, panga nguo, fanya hivi. Lakini tukigeuka tukiingia chumba cha kike tukakikuta kiko sawa sawa na chumba cha watoto wa kiume, kuna tatizo. Wewe hiyo balancing, wewe umeleaje hao watoto? Hawatakiwi kufanana. Ndio maana nasema tabia hata ya heshima, wanaopiga magoti huwa ni wanawake. Akija binti yako kuninawisha mimi maji, nategemea hata kama wewe ni kabila lingine, lakini ni tabia ya kike. Mbona huwa mnawapenda wanawake wanaopiga magoti? Watoto wako mbona hujawaambia wapige hayo magoti? Hata kama atakuwa anashtua, lakini tunategemea afanye hivyo. Lakini nitakapokuja nyumbani kwako unakuta watoto wako wa kiume ndio wanaopiga magoti mpaka chini, alafu watoto wa kike hawapigi magoti, itakuwa ni ajabu. Kwa hiyo mimi natamani watoto wa kiume tuwalee kuwa wanaume, wala unajua hata mimi naelewa hizo elimu na mambo ya inclusion, sijui gender and nini, sijui hayo mambo, hebu tuyaweke pembeni kwanza. Unapoanza kudili na haya mambo, ni lazima ieleweke hawa ni wanaume, hawa ni wanawake. Na kwa sababu wanaume kama mnavyojua wamekuwa ni wachache kuliko hata wanawake. Kwa hiyo ni lazima hii karakta ya kiume tuitafute. Ni lazima hii karakta ya kiume tuitafute. Ndio maana wengi tunatakiwa tupinge kabisa ushoga, kwa sababu katika asilimia kubwa wanaopotea, wanaokuwa ni mashoga ni wengi kuliko wanaotaka kujibadilisha kuwa wanaume. Ni kwa sababu mashoga siku hizi wanaume wanapenda vitu mdebwedo, yaani vitu ambavyo ni virahisi rahisi, wanaona kama vile vitu vya kiume kama vitu vigumu hivi. Ndoa zinasumbua wanaume wamechoka kutafuta. Sikia, wanawake wameingia kwenye utafutaji, wamejikuta wako juu, wako juu kwenye maamuzi, wako juu kwenye pesa, pesa wanazo, wameinuliwa. Wanaume wapo tu, ndio tusikize mambo ya ajabu, unasikia sijui mashangazi, sijui manini, si hapo kwenye jamii wanawaoa watoto wa kiume. Anaondoka mtoto wa kiume anaenda mahali anaolewa. Tunataka kukataa haya maroho, tunayakataa na tunayafuta katika jina la Yesu. Tukiwa kanisani, sikia CGM, tukiwa kanisani ni mkutano wa Injili, tunataka kutoa spika nje, Tunataka tuone watoto wa kiume wakitoa spika nje. Tunataka tuone usafi kanisani unaendelea, wanawake wameingia. Hata kama wanaume watakuwa wanafanya usafi, ni kwa sababu ya umoja, lakini hatutegemei kanisa zima la watoto wa kiume wameshindwa kutoa spika. Haleluya! Wameshindwa kutoa eti spika nini? Spika kubwa, hebu pambaneni, spika itoke nje, mkutano wa injili unatakiwa kuanza. Ikifika mahali hapo, hakuna anayeona kwamba hapa mahali tumechemka, haiwezekani. Kuna mahali tulikuwa tunanyanyua maboksi. Kulikuwa na maboksi mengine makubwa makubwa, mengine madogo madogo. Walikuwa watoto wa kike na wa kiume. Mimi nikawaambia hivi, nyie watoto wa kiume bebeni boksi kubwa. Wakasema jamani, wanalalamika. Nikamwambia nyie ni wanaume ni wanawake? Ah, sisi ni wanaume kabisa. Sasa tubebe boksi. Sikiliza. Yeye tu yeye kushtuka kwamba ai, kumbe mimi ni mwanaume, natakiwa kufanya hiki kitu. Ndicho ambacho tunatakiwa tukiamshe kwa watoto wetu. Hatuwajengei kiburi kwamba wajione wanaume, lakini develop ile character ya kujielewa, character ya kujitambua, character ya kujifahamu yeye ni mwanaume mwenye maamuzi sawasawa ambayo anaweza kafanya, na Mungu atamtumia hivyo, kwa sababu hii character ni lazima. Hizi tabia za kiume ni lazima tuzitafute. Kwa nini tunafuga madume jike? Hatutakiwi kuwa na majike dume wala madume jike. Wanawake wanabaki kuwa wanawake na wanaume wanabaki kuwa wanaume. Kazi za wanaume zifanywe na wanaume, kazi za wanawake zifanywe na wanawake. Hapa ninafundisha habari la ndani la kudili nalo kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusichanganye malezi, tusichanganye kabisa malezi. Watambulishe watoto wako kwenye jamii, kwenye ulimwengu. Kwenye ulimwengu anaoa mtoto wako wa kiume, wanakaa chini anaanza nioe mfanyakazi, nioe. Yaani ajua hata ni nani wa kusudi la Mungu. Yeye anasema mfanyakazi nini? Tusaidiane maisha. Haya sawa, tusaidiane maisha. Lakini anafika anakuja kugundua mke wake wanaposaidiana maisha, yeye anaweza kupambana na kupata hela. Siku tu anasema halo baba, nataka niache kazi. Kwa nini? Ah, nadhani hela za mke wangu zinatosha ili yeye akae nyumbani alee watoto. Unaweza kufikiria ni kitu gani hicho kilichotokea. Kuna mahali huyu hakujielewa, kuna mahali hakujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walee watoto wako wanaume kuwa wanaume na wanawake kuwa wanawake. Kwa nini nimerudia hizi dondoo? Maswali yamekuwa mengi, as if nawachanganya. Mimi siwachanganyi. Mimi siwachanganyi kabisa, wala sijawavuruga. Ninawakumbusha kabisa, watoto wenu wawe watoto wa kiume, wawe wanaume, watoto wa kike wawe wanawake. Tunapoanza kufanya majukumu, tumeamka asubuhi, tumeamka hivi. Mfano mzazi umeamka asubuhi, mgawanyo wako wa kazi unaugawaje? Kudeki wadeki wanaume, afu kufyeka waende wanawake, si ndio? Kufagia wakafagie. Mimi hata kuna wakati mwingine wakija watoto wa kiume pale nyumbani, nasema sisi nilikuwa nafagia uwanja. Nikamwambia umeshindwa hata nyasi hizo, chukua jembe ukwetwe kwetwe. Yuko busy kila siku, mtoto wa kiume mkubwa kabisa, sasa nafagia uwanja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uwanja si wafagia hata watoto wa chekechea. Yeye ajaribu kufikiria ni kitu gani kikubwa ambacho naweza nikakifanya hapa. Wao na maono makubwa, wao na ndoto kubwa, wao na vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na maaskofu wenye akili kubwa, wachungaji wenye akili kubwa, wanawake wanaojielewa, kukaa na familia zao, kulea watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kizazi tofauti na tunavyotarajia. Sasa haya mambo ukiyageuza hivi, utageuza kwa sababu labda wewe mwanaharakati, lakini hata wewe mwanaharakati ukifika nyumbani kwako, kumbuka hili neno, watoto wako wa kiume lazima wawe wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, ninaamini tumekuwa pamoja katika hizi dondoo ambazo nilikuwa nazifundisha leo. Nafasi ya mzazi katika malezi ya watoto. Usiwachanganyie malezi, kama usichukulie poa magomvi ya watoto wako, lakini usiwaseme vibaya watoto wa wenzako, lakini pia ukiweza lea watoto wako wewe mwenyewe, usiwasukumizie kwa mtu, usifanyaje. Ila kama utapenda tabia fulani ambayo unataka mtu fulani akusaidie kuilea, ruksa, kwa sababu watoto wetu hawa ni watoto wa jamii. Na ninaamini katika kipindi chetu hiki cha leo kuna kitu umepokea, na Roho Mtakatifu ninamuomba kusaidia kuelewa zaidi ya pale ambapo mimi nimeishia. Na kwa wakati huu ninakukumbusha, mimi mwalimu niliyokuwa nina share na wewe neno la Mungu leo, naitwa Mwalimu Stella Mwakingili, ninatokea EAGT Chamwino Morogoro. Karibu sana Morogoro, ukifika tutaweza kuwasiliana.
Lakini pia kama una maswali na maoni, unaweza kutumia hiyo namba yangu ya simu ambayo inatembea hapo, unaweza ukauliza swali. Lakini kabla sijamaliza, nataka nikaombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu ambaye unatufundisha ili tupate faida. Watoto wetu uliotupa Mungu umetupa kama zawadi, hata kama sio watoto wa kuwazaa, lakini wapo katika nyumba zetu, na wewe umeamuru wapite kwenye mikono yetu. Tunawaombea neema yako Yesu iweze kuwafunika popote wanapokuwa. Mungu, ninawaombea walioko primary, Yesu ninawaweka mikononi mwako. Walioko sekondari, Bwana ninaweka mikononi mwako. Walioko vyuo, walioko hostel, walioko boarding, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana usiwapungukie. Na sisi wazazi tunahitaji neema yako namna ya kulea. Tupe hekima na utufundishe itupasavyo, maana bila wewe Mungu sisi hatuwezi. Tunakuhitaji Bwana, ukatusaidie kila itwapo leo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu utatupa nafasi tena ya kuendelea kuwa wazima, kujifunza pia vipindi vingine vinavyoendelea. Ninalibariki na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba na kushukuru. Amen. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Sibuka TV. Mungu akubariki sana. Amen.
EAGT.